Na tumekutana tena katika Kipyenga cha Mwisho, siku nyingine tena ya Alhamis, na nyingi mlikuwa mnasubiri kwa hamu mechi iliyochezwa wiki iliyopita Jumamosi, mmekaa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mnasubiri tu kipenga cha mwisho kujua hivi Simba na Yanga wataongelea nini na nini. Nikwambie tu kwamba kipindi kizima tutazungumzia mchezo huo mmoja tu. Kwa hiyo hujapoteza muda kutusubiri kwa siku zote hizo au kusubiri mpaka majira haya nyakati hizi za usiku ili uweze kutazama kipindi hiki. Tuna mengi ya kupitia huko. Karibu sana. Mimi ni Pascal Kabombe na kama kawaida niko na Osman Kazi.
How are you, Pascal Kabombe?
Naona umepiga, unajua Yanga wana dark blue ile kwenye michuano ya kimataifa, umeipigia suti, alafu Simba wana nyekundu, umeipigia tai. Umeamua kubalance.
Yes, nimevaa uhalisia kwamba dark blue ilitawala, alafu nyekundu ndo hivyo tena.
Mambo yakuwa mazuri sana, ndio maana umeweka kwenye tai.
Yes.
Lakini pia niko na wakongwe hapa seniors katika soka la Tanzania, Dua Saidi, lakini pia niko na Kenny Mkapa. Jamani, karibuni sana.
Shukrani.
Asante sana.
Na imani hamkuangalia sehemu moja. Kila mtu aliangalia kivyake.
Ndio hivyo.
Kila mtu kivyake na matokeo yamekuja kila mtu kivyake.
Baada ya hapo, baada ya ile mechi huwa mara nyingi chatting kwenye magrupu inakuwa upande mmoja tu.
Ila Pascal, kuna kitu kimoja nimekiona kwa Dua, sijui umekigundua?
Sijajua ni kipi.
Kofia rangi ya njano.
Haina shida. Hii ni gold.
Good.
Ala, kumbe gold.
Gold, yes.
Okay.
Unajua kuna njano, kuna gold, alafu kuna orange. Ni tofauti.
Labda nikwambie kitu kimoja. Bana, kuna story fulani nimepata ya Dua Saidi na Mzee Saidi. Kwa wale ambao wataka kuijua hiyo story. Lakini sio Dua Saidi na Mzee Saidi peke yake, lakini hata Ken Mkapa.
Okay.
Je, mguu wake wa asili wa kucheza mpira ulikuwa ipi? Tukutane kwenye page ya Osman Kazi One na waletee hiyo story.
Sawa sawa. Kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea moja kwa moja tunaanza na matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Simba. Tumerejea tena na sasa moja kwa moja kwenye mchezo wenyewe wa Yanga dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo yanajulikana ni 2-1, lakini kuna mambo mengi yaliyotokea ndani yake na anahitaji ufafanuzi. Mengine waamuzi walifanya vyema sana na mengine pengine hawakuangalia labda vizuri au maamuzi yalitakuwa yawe tofauti na aliyotolewa na mambo kadha wa kadha. Karibu sana, tuendelee. Tuko kwenye sehemu ya kwanza na kwa muda huu Osman Kazi, mchezo huu ulikuwa na kadi za njano. Tunashukuru kwamba kukuwa na kadi nyekundu, maana wakati mwingine huwa wanakuwa ni kimbilio la kwenda kujitetea. Bahati yenu tulikuwa pungufu, lakini kadi za njano zilitawala mchezo kwa kiasi fulani.
Achana na kadi ya njano kwanza. Hebu naomba niulize swali moja. Ahmed Arajiga, refari wa mchezo.
Ndio.
Mohamed Mkono, assistant referee wa mchezo.
Senior assistant referee
Sudi Kasim Mpanga, assistant referee number 2, na Tatu Malogo, fourth official wa huo mchezo, wakiwa wamesimamiwa na Sudi Abdi, mkufunzi wa waamuzi.
Mpanga Sudi Abdi.
Pascal unamfahamu vizuri sana Sudi Abdi,
Sana sana sana.
tangu akiwa anachezesha kisha akaja kuwa kiongozi wetu.
Ndio, ndio.
Sawa. Mimi ni zao la Sudi Abdi, hiyo sitosahau hata siku moja.
Ndio, ndio.
All in all, hii set ya waamuzi, akitokea mtu mmoja akiwanyoshea kidole, kipenga cha mwisho tutamwelewa huyo mtu aliyewanyoshea kidole?
Tutasikiliza kwanza hoja. Hatuwezi kukataa moja kwa moja. Tutasikiliza hoja yake, alafu tutaiangalia na ukweli kiasi gani, alafu ndo kipenga kitatoa jibu.
Dua Saidi,
Sina tofauti sana na ndugu yangu hapa, sababu kama alivyosema huyu, mimi naona yupo sahihi.
Ken Mkapa.
Huwezi kuhukumu bila kusikiliza.
Sasa mkija kwangu mimi, huyo mtu nitamshangaa. Unajua kwa nini? Naijua mechi ya Simba na Yanga ndani ya uwanja kwa uzoefu, na wakati watu walikuwa wanaangalia matokeo ya mechi, mimi nilikuwa naangalia movement ya waamuzi waliopendekezwa kuchezesha hiyo pambano.
Chezesha.
Na moja kwa moja mimi sitoangalia kitu chochote kingine zaidi ya hapa, kwa nini kachukua maamuzi haya? Was he right or not? Was she right or not? Hapa hii imetokana na nini? Kwa nini maamuzi haya yamekuwa hivi? And all in all, narudi katika segment moja ambayo tunasema kwamba referee anatakiwa kuwa sehemu ya kuepusha matatizo kwenye mechi.
Ndio.
Nikisema hivyo, alifanya kazi yake, hakufanya seti ya waamuzi, ilifanya kazi yao, haikufanya kazi yao katika kuepusha sintofahamu kwenye hiyo mechi.
Kwangu mimi jibu litakuwa alijitahidi.
Amejitahidi. So nikichukua jibu hilo, au sivyo, ndio narudi kule kwamba nitamshangaa yule ambaye atataka kwa namna yoyote kuwanyoshea kidole, because Simba na Yanga hakuna mwamuzi tena, ukizingatia hatutumii VAR uwanjani, au sivyo? Ukakosa basi hata nani hii ndogo, au sivyo?
Makosa mawili matatu lazima atakuwepo.
Because hakuna aliyekamilika. But kwa tension ya mchezo ulivyokuwa, performance ya waamuzi, Ahmed Arajiga 9.2
Okay, umempa hiyo 9.2.
nimempa mimi 9.2.
Okay.
Mohamed Mkono 9.5,
Najua sababu.
nitakuuliza baadaye. Kasim Mpanga 9.2. Tatu Malogo
Hakukuwa na purukushani kwenye mabenchi.
yes. Kwa hiyo nampa 9.6.
Hakukuwa na delaying yoyote ya substitutes.
Yeye nampa 9.6 kwamba alifanyikiwa
Kutuliza temper ile.
za benchi, aliweza kuamudu kwa sababu makocha wote wawili walikuwa chini ya control yake na alifanyikiwa.
Bwana. Yeah.
So to me overall performance ya waamuzi, naomba kabla sijaanza kuchambua, nikishachambua na waomba kama mtakuwa mmekubaliana na takachokichambua hapa, tuwapigie makofi.
Tutawapigia.
Haina tabu.
Tutaangalia
Asante. Haya, sasa tunaanza na yellow cards.
yellow cards.
Siku ya Jumapili nilikuwa kwenye mechi kati ya Azam na Ihefu. Kwenye dakika ya 15 ya mchezo. Nilikuwa natamani nije na hiyo mechi hapa, lakini nikasema no.
Tuidedicate kwanza hii.
Yes. Simba na Yanga. Weekend hii iwe ni, I mean, Alhamisi twende na Simba na Yanga.
Sawa sawa sawa. Okay.
Ile mechi ingeweza kuwa na matokeo chanya. Magoli yangeweza kuongezeka, lakini kulikuwa na matumizi mengi sana ya uvunjwaji wa sheria.
Okay.
Alafu mwamuzi akawa anawachukulia wachezaji light. Hii Ahmed Arajiga from the whistle go bap, aliingia kwenye biashara moja kwa moja. Kivipi? Tuangalie yellow cards alizozitoa kwenye hiyo mechi.
Okay.
Naanza na hii hapa.
Dakika 85.
Aziz Ki. Aziz Ki nina vitu vya kipekee kabisa vya kumjadili katika pambano hili hapa.
Usishangae.
Of course. Of course. Yani kadi ni nyumbani kwake.
Yani unaweza ukashangaa kama atamaliza mechi hajapata.
Naomba tuangalie hapa.
Sio yeye kupata.
Naomba tuangalie hapa. Angalieni movement ya Aziz Ki. Anaondoka na mpira somewhere kutoka katikati ya uwanja.
Nimependa pia umbali wa mwamuzi.
Sawa, eh? Aziz Ki anapokea huo mpira, anaanzisha shambulizi. Hii ilikuwa tunaweza tukasema ni counter attack ilikuwa inapigwa kutoka alichokiona Sadio Kanute. Hii ni hatari. Tayari magoli ni 2-1. Simba wako kwenye nafasi kwamba wanaweza wakasawazisha. Sawa. Na hawakutaka kwa namna yoyote ile kukubali kufungwa goli la tatu katika muda huu, kwa sababu mlima ungekuwa mkubwa zaidi. Alichokifanya Sadio ni one for the team.
Team.
Acha nichukue kadi, sina kadi, hata nikaonyesha kadi ya njano kwa hapa, it's okay. Anaua move. Any move ambayo inapeleka kuwa a promising attack, yani kuna shambulizi linaweza likatokea, mchezaji akichezewa foul, kadi ya njano itahusika kama foul yenyewe ni ya aina hii hapa, kwa sababu hakuna namna yote. Unamwona Sadio hapa alikuwa anataka kwenda kucheza
Na asingefanya hivyo by numbers wangelingana 4 kwa 4, ambayo ingekuwa hatari kwa Simba.
exactly, kwa sababu wa Yanga walikuwa wanaiface goli, defense ya Simba ilikuwa imeipa goli Simba, imeipa mgongo.
Goli la Simba, yes.
Kwa hiyo naturally unaona jinsi wanavyo
Baadhi unaona. Asingekuwa yeye, unaona kule 1 2 3 na Azizi angekuwa 4 na wale wako 4.
Guede alikuwa anaenda kufungua huku na tayari alishafunga goli.
Na kule yuko Musonda,
Umeona? Kwa hiyo yeah, huko yuko Max, options zilikuwa nyingi.
yuko Max, yani yani wamefanya kama mimi.
Au sio? Ala.
Yani hata mimi ningefanya hivyo hivyo alivyofanya Kanuti.
Of course, here you take it for the team.
Sijui kwa seniors.
Yani halina mjadala kwa swala kama hilo alivyofanya Kanuti, ilikuwa ni lazima afanye hivi. Kwa sababu endapo angemwachia Aziz Ki ampite afu aende, tayari Aziz Ki angeongeza idadi ya watu ambao wanakwenda kushambulia. Kwa maana hiyo kule kungekuwa 1 against 1. Wangekuwa wale wanne na wenyewe wangekuwa wanne. Sasa katika kumuvu, unajua siku zote watu waelewe anayecheza mpira ni yule ambaye hana mpira, sio yule mwenye mpira.
Exactly. Wale ndio wanakupa njia wewe mwenye mpira.
Wale ndio wanaocheza mpira, kwa sababu wale wanapokuwa wanafungua kukimbia katika mikimbio, tayari wanatengeneza nafasi ya kumfanya beki hajui amfuate nani, na ndio maana unakuta hizi timu zetu zinacheza sana ball watcher kufuata mpira au amfuati adui.
Kwa macho.
Kwa maana hiyo mpira kwanza wewe huna speed ya kuukimbiza. Ukiwa karibu na adui kuna mawili ambayo wewe unaweza kuyafanya kwa wakati mmoja, kuuzuia mpira au kumzuia adui. Na unakuta magoli yanafungwa watu mpinzani,
Mpinzani sio adui. Mpinzani sio adui.
Ndugu yangu, kumbe mimi nilikuwa nimehold hiyo adui.
mpinzani kumzuia mpinzani mwenzako, umeona bwana. Kwa maana hiyo ukianza kumkaba yule mpinzani mwenzako na kuusubiri mpira pale, unaweza ukacheza vitu vyote viwili. Lakini ukienda kukaa kwenye njia ukasema nitaucheza mpira, siku zote mpira unakwenda kasi kuliko mtu. Ndio maana unakuta mpira unafika kwa yule, na huyu aliotoa pasi anaingia kuchukua space nyingine, matokeo yake goli. Kwa hiyo alichofanya Kanuti yuko sahihi.
Hapo bwana, kwa mujibu wa dua na mimi Kanuti na mwamuzi Arajiga wako sahihi, sijajua kwa Keni. Kila mmoja alikuwa sahihi kwa jambo lake.
Yani alipaswa afanye kitu ili kusiwe na madhara golini.
Naam, naam, naam.
Na hicho kitu ni kipi, kimekuwa na uzito gani, kimeleta nini kwake, ni jambo jingine. Kwa hiyo naunga mkono kwamba amezuia hilo shambulizi, kwamba amepata kadi ni kesi nyingine.
Sasa mimi nataka niongeze kitu kimoja.
Karibu.
Kipyenga cha mwisho siku zote inataka iwe darasa,
Ndio.
sio kwa marefari peke yao, hadi kwa wachezaji. Hii kadi Aziz Ki ameitengeneza kivipi? Aziz Ki ni very talented player, very talented. Na talent unatakiwa uitumie katika kufanikisha. Mchezaji wa timu pinzani akishaonyeshwa kadi ya njano, performance yake
Nashuka.
itashuka.
Compactness, yani ile namna ya kukaba ina kuna namna anakuwa
Ile yes.
Migongano lazima inabidi apunguze.
Aziz Ki baada ya kupokea mpira, angalia anavyoondoka, anageuka nyuma, anachungulia.
Baada ya kuchungulia ameshaona kwamba kuna mtu yuko nyuma yake, akabadilisha mwelekeo,
Kapiga side mirror
Akakata mbele.
ana cross.
anakatiza mbele akiwa anajua huyu mimi atanigusa, and baada ya kuguswa tu ananyanyuka, anaomba kadi ya njano.
Anaiomba kabisa.
Kwa hiyo alimtengenezea bana, wewe utakuja kumchezea foul kama alivyoifanya kwenye penalty.
Kwenye penalty, yes.
Pia tutakuja kuitizama hapa. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho wachezaji wanatakiwa, wewe unaenda kukaba na wewe unae. Mimi ninapenda sana kutumia mfano wa nani, mchezaji wa Ivory Coast aliyekuwa anacheza Arsenal, Gervinho. Tulipocheza nao hapa, unakumbuka aliguswa kidogo tu alilala chini. Mimi ile penalty siwezi kuisahau hata siku moja, kwa sababu ile ndio ilikuwa mapema, yani alivyogusa tu kidogo yeye akalala chini. Yani ni mbinu mtu unatengeneza kutokana na nafasi uliopo, kwamba hii nafasi niliyopo mimi Gervinho siwezi mimi kufunga goli, lakini nikiguswa nitapata penalty, tunaweza tukapata goli. Kwa hiyo ni kujiongeza.
Sawa. Hiyo tumeimaliza yellow card kwa kwanza.
Haya, naangalia yellow card ya pili ya Clatous Chota Chama.
Alipata naye pia.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vya kushangaza pia wakati una play hiyo, wengi waliopata sio nafasi za ulinzi. Sijui kama umeangalia yellow card hizo.
Hii labda tuseme ilitokana na mpira kuchezwa sana pale katikati. Maybe.
Labda tuiangalie hii ya Chama.
Okay.
Aliamua kumpunguza kwanza Guede, aliona huyu jamaa mbona anakwenda tu.
All right. Kwa nini Chama hapa alionyesha yellow card?
Ukiniuliza mimi nitakwambia namna alivyoenda kukaba. Kwa sababu mpira Guede kauweka kulia. Mguu wa Chama umekuja mguu wa kushoto.
Okay.
Hebu rudia tena labda sijaangalia.
Okay.
Sababu unajua mpira uko kulia kwa Guede.
Aha.
Yeye mguu yeye kaenda kukaba mguu wa kushoto. That means dhamira haikuwa mpira.
Sio kaenda kukaba, ameenda kukanyaga.
Exactly.
Huyu hakwenda kukaba.
Unajua kukaba mtu anakuja kukuzuia kwa mbele.
Angekwenda kukaba
Sawa. Chama hapa hakuwa na nia yoyote na ule mpira.
Ya mpira. Yes.
Issue ilikuwa, angalia from clip ya kwanza, Guede alikuwa amewasumbua pale, alafu anafanikiwa kuondoka na mpira. Ile ile kwamba shambulizi linataka kwenda kutokea, au sio? Tumzuie huko mwanzoni, no matter what. Na hii ndo tunasema kategori tatu za foul: careless foul, reckless foul, excessive force foul. Au sio? Careless foul hatuendi na kadi, bahati mbaya imetokea. Reckless, amekusudia kucheza foul. Tunaona kabisa Chama alikusudia hapa acheze foul. Sawa, inaenda na yellow card.
yellow card,
Ingekuwa katumia nguvu za ziada, labda akamrukia red card moja kwa moja.
red card.
Sawa, so tunaendelea kuangalia.
Na hapo hapo
Hapo
Now.
hapo hapo
kitaalamu kazi hapo. Kama mimi ningekuwa mwamuzi.
Yes.
Ile ya kwanza ile. Ile ya kwanza ile aliyopewa Kanuti.
Yes.
Mimi ningekuwa mwamuzi, ningemwambia sasa hivi basi.
yani
Sasa hii
Badala ya kumpa kadi.
asingetoa kadi
ilikuwa dakika ya 55 ya mchezo.
Kwa sababu ile
Hii ya Chama dakika ya 54 ya mchezo.
kwa sababu hii ya Chama.
Ile ilikuwa dakika ya 80 na.
Sasa unapochezesha haitakiwi kuangalia dakika ndo kwa kuhukumu.
Tunaangalia dakika. Yes. Unasikia? Huwa tunaangalia dakika. Dakika 15 za kwanza. Una kama hakuna ile foul serious, yani yenye mtu anaenda golini akavutwa, unamvuta mtu ambaye anaelekea golini, zile foul za kawaida huwa tunakumbushana kumuonyesha yule mchezaji. Yani ni jukumu langu mimi, dua Ken, mujue kwamba refari wa mchezo huu anataka nini, hataki vitu gani. Nikianza moja kwa moja mapema kutoa kadi, Mtaanza kunishangaa, huyu vipi? Hiyo mimi nilifanya CCM Kirumba 2005, dakika ya kwanza hadi ya 10 kadi za njano zilikuwa 4. Center half wa Yanga Benito ikabidi awaambie wenzake wote, sio wa Yanga peke yake, mpaka wasema jamaa, cheze mpira, huyu refa haeleweki. Na niliwawin pale kwamba nataka tucheze mpira, acheni mambo ya foul foul na nini, sitaki mambo ya foul. Unaona? Kwa hiyo ile ni mbinu mojawapo ambayo referee anatumia kwamba kuna wakati tunajaribu kumwelewesha mzee, bana, sitaki, usifanye hivi, sitaki. Lakini ikitokea ya lazima
Tafutie lawama inaitwa.
Swali langu linakujaje?
unaitoa.
Ngoja na tusikie na mawazo.
Na wewe inawezekana kwanza likafanana. Ukitaka kuniambia hivyo bwana Osman Kazi, kuna aina ya rafu ambazo zinaweza zikachezwa kwa sababu ni dakika ya kwenda 86 au 87, unaweza ukaziacha kwa kubalance ile timu kwamba labda unatakiwa uwape haki yao.
Ndio. Nimesema dakika 15 za kwanza. Dua, nimesema dakika 15 za kwanza. Baada ya hapo tunatiririka. First 15 minutes.
Labda hiyo dakika 15 za mwanzo, lakini hata hizo dakika 15 ya mwanzo inategemea ni aina ya faulu ambayo
Yes.
Aina gani?
inachezwa,
Exactly. Ndicho nilichokisema kwamba ni aina gani ya foul.
kwa sababu hizi dakika za mwanzo endapo kama utaachia yale makosa yatakuja kuwa mengi, kwa sababu si ndo tumecheza, tunaelewa hii damu inapokuwa inapata moto.
Dua, naomba nikuambie kitu kimoja. Ngoja niwasogelee sasa. Nataka niwape kitu kimoja.
Wape watu darasa zuri.
Unasikia? Hii ipo hivi kwamba dakika 15 za kwanza tunaishape mechi tunaitaka kwenye mazingira gani. Sitaki mchezo wa kuumizana, nitawaonyesha kwenye dakika 15 za kwanza. Nataka tucheze mpira, mimi niko kwa ajili ya kusimamia sheria, nitawaonyesha kwenye zile dakika 15 za kwanza. Baada ya hapo, au sio, nitaona hivi huyu mchezaji kumbe hakunielewa, ndio taanza kutumia kadi. Lakini Dua, unaenda kufunga goli, Kenya amekuja, bana Dua anatufunga kila siku, leo hapa. Au sivyo? Amekusudia kukuchezea foul, au sivyo? Au amekung'ang'ania usiweze kwenda, nitamwacha? Siwezi.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo dakika 15 za mwanzo ni kwa ajili ya kuitengeneza
Sasa kazi,
Narudi nyuma tena kidogo, samani
hiyo mechi.
ngoja dua hapa atupe naye.
ili nisisahau. Katika hii ligi ya NBC kama sikosea, usiku kwa kombe la Afrika, Kanuti alichezewa rafu mara 3, lakini refa katika zile rafu zote alipeta. Baadaye rafu alikuja kucheza Kanuti haikuwa ya kimpira, ilikuwa si katika ligi, unakumbuka? Akaja akamkata mtu yani. Sasa ndo nasemaje, kama endapo utaanza kuachia yale makosa madogo, si damu kawaida ya wachezaji mle ndani inapata moto na mtu anaona mimi nimeumizwa, refa ukutoa, nimeumizwa tena.
True.
Ya tatu yeye anakuja kufanya kitu ambacho cha ajabu.
Ndicho
Sasa leo ukiniambia uanze kuachia, labda kwa kuwa akasema ni dakika
Unakuwa
Dua, huyo Dua, no, hujanielewa.
za mwanzo, nimekuelewa.
Nimesemaje? Zile dakika 15 za kwanza sisi tunaosoma mchezo na tunawasomesha wachezaji mchezo kwamba nini tunachokitaka kwenye mechi. Kwa hiyo nini tunachokitaka, naweza hata nikatoa kadi kwamba nataka tucheze mpira, usipocheza mpira tatoa kadi.
sawa. Osman Kazi bana, tutakuja maana tuna matukio mengi, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi.
Yeah.
Tutakaporejea tunaendelea na matukio mengine. Na bila shaka umepata faida nyingi na uelewa mpana, lakini kwa sasa tunakwenda kuangalia matukio, maana tunayo mengi. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda spidi kidogo, alafu tutakuwa tuna break baada ya matukio mawili, ndio tutakuwa tunachangia changia. Kazi
Tumalizane na Chama.
tumalizane na Chama kabisa eh? Tumalize nayo.
Kuna tukio lilitokea Chama dhidi ya
Kibabage
Kibabage.
Kibabage.
Hii hapa.
Ai.
kamkanyaga, alafu akamrudia
Yes.
Third time.
tena sehemu nyingine.
Hiyo hapo. Pap.
Cheki.
Tukio lake la tatu hili.
Ha?
Linafanana eh.
Yeah. Ya kwanza ilikuwa against Faisal Salum.
Faisal.
Ya pili ikawa against
Kwenda JKT kama sikosei. JKT au Ruvu kabla hajashuka, kitu kama hicho. JKT au Ruvu. Kwa timu gani?
okay.
Akaingia kwenye malumbano yale na Jemedari. Jemedari aliandika iko sahihi, Chama akamjibu mtandaoni huko, wakajibizana.
Yeah. Okay. Haya.
Na hapa Chama alizidiwa kasi tu kwangu, kwa sababu mwenye uwezekano mkubwa wa kucheza alikuwa yeye.
Tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Unasikia? Tunaanzia hapa. Referee anapotaka kuamua kitu, kuna vitu vingi tunaviconsider. Mmoja hapo ni nani alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira. Hapa Kibabage alifanyikiwa yeye kucheza mpira, lakini first touch yake haikuwa rafiki sana.
Haikuwa nzuri, yes.
Unaona? Mpira ukaenda mbali, wakawa wanakimbizana. Sasa kwenye kukimbizana, naomba uangalie wakati Kibabage ana slide kuwahi huo mpira, Chama ni kama vile naye alipeleka mguu wake wa kulia, halafu Kibabage akawa yupo chini yake pale. So hatuwezi moja kwa moja kusema je, Chama hii was it intentional kwamba anaenda kumkanyaga, but ni foul iliyotokea. Mimi nitasema kitu moja, Chama was very lucky to walk away with this. Alikuwa na bahati sana kupona katika hii.
Uko sawa.
Ingekuwa ni mwamuzi tofauti na Arajiga, tuangalie position ya Arajiga alikuwa wapi. Humwoni Arajiga?
Anakuja.
Okay, huyu hapa alishafika.
Hawezi kuona, wote wamempa mgongo.
Yes. Unasikia? Hakuna assistant referee opposite side, yeye anawaona upande wa mgongo, hajaona mguu wa Chama
Upande wa kule hapo.
Ameshuka sehemu gani?
exactly ulipoenda. Clatous Chota Chama was very lucky kupona katika hii. Hii ingeweza, lakini again tunakuja wapi? Hatuipeleki foul kwenye serious foul play.
Naingia kwenye reckless.
Kama unataka umhukumu hivyo, mimi nitasema kwamba attempt of the ball, jinsi nani alivyoenda, halafu jinsi Kibabage alivyo slide, unasikia, tunaweza tukaconsider hii. Hii sasa ndio ile hata mwamuzi akienda kwenye VAR anatizama vitu vingi kwamba Kibabage jinsi alivyoingia kwenye movement ya Chama, Chama angeweza kufanya nini? Mguu mmoja huko nyuma, mmoja amesha wa kulia umeshaenda kutaka kucheza mpira, kaukosa mpira, alafu Kibabage ameingia, anataka kuruka asije mguu wake ukamgonga kichwani na vitu kama hivyo. Unaona?
Hapa kwenye hii sasa mguu hii ni tofauti.
Hii amekusudia kabisa hii.
Mguu wake wa kulia ulitaka kwenda kwenye mpira ambao Kibabage aliuwahi.
Yes.
Rudisha nyuma kidogo nikuonyeshe kitu.
Yeah. Ngoja na naiweke ile yenye slow-mo.
Okay.
Utaipata yenye slow-mo hii hapa.
Unaona hapo alipoukosa mguu unaotakiwa kufanya movement ni wa kushoto.
Hapa. Ndio.
Afu faulu akaja kufanya wa kulia.
Hii hapa unaona eh? Nani hapa ndio anafanyikiwa kucheza mpira.
Yes, Kibabage. Sijui umeelewa.
Kibabage.
Sogeza kidogo nikuonyeshe kitu. Baada ya yeye kuukosa, maana Chama mpira kaukosa na mguu wa kulia.
Ehe.
Mguu wa kushoto ulikuwa na uwezekano, unaona akaenda kukita pembeni. Kwa hiyo si kwamba alikuwa anakwenda kuanguka. Alisha tayari
Alishapata balance.
ashapata balance kushoto.
Okay.
Kwenda right ilikuwa ni another case.
Yes.
Kwa mimi na wewe.
Okay.
Wewe rudie tu taratibu utaona.
Okay. Naweza nikakubaliana na wewe, okay.
Unaona wanaenda wote, anaweka kulia na kosa, unaona alishakanyaga kushoto.
Aha. Hapana nani hii? Na Pasco. Nitaendelea kusema kwamba alikuwa na bahati. Alikuwa na bahati kukosa kadi ya njano. Hichi unachokisema wewe kwamba alishakita mguu wa kushoto, kweli kabisa. Then anaruka. Kwako.
Akuruka pale.
Akuruka.
Pale alikuwa, yani kuruka inatakiwa umruke huyo mtu hapo.
Irudie. Mruke huyo mtu kwa sababu Kibabage yuko chini.
Unajua, ngoja niwatofautishie kidogo hapo kilichotokea nini.
Okay, hii hapa, hii hapa, hii hapa, ngoja, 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 ngoja. Hapa mguu wa kushoto huo.
Umesikia? Kuna mguu mmoja huyu ataukunja na kuna mmoja ataunyoosha.
Sio hapa, anaruka. Anaruka, ameruka. He jumped.
Umeona?
Ameruka, alafu bado Kibabage naye alikuwa kwenye motion.
Ameruka katika kutua.
Ndio hii tunasema yani ili hii hukumu moja kwa moja kwamba kafanya makusudi. Kuna vitu vingi sana. Sasa labda uniruhusu nitumie kama dakika 5.
Unajua kufanya makusudi hapo ili inaonekana kwamba hakufanya makusudi.
Baada ya kuwa amemkanyaga ilitakiwa arudi.
Akamwomba. That's a point.
Pale ndio ingeonekana kwamba hajakusudia.
Haya, ngoja tuangalie nini kilichotokea baada ya hapo. Aliendelea.
Kaendelea zake tu kama kawaida.
Yes.
Rudia tukio la nyuma nikuoneshe kitu.
Yes. Hii hapa.
Rudia la Chama lililopita. Nikuoneshe jambo.
Lile la kadi ya njano. Aha.
Nikuoneshe kitu.
Alienda kumplease. Yes, alienda kumplease Aziz Ki.
Sasa uangalie ipi ilikuwa hatari zaidi.
True. Okay.
We check hii foul.
Sawa, sawa.
Check hii foul. Hiyo ya Guede.
Nani? Guede.
Unaona?
Yeah. Ana please pale.
Sasa hii na ile ipi hatari zaidi?
Yes. Ile.
Ambayo kwa sababu nguvu zote umezitua kwenye, kwa alitakiwa pale fair to play.
Yes. Exactly. Yeah.
Bana samahani, nimefanya vibaya.
Ndio tunarudi kule. Alikuwa na bahati kupona. Alikuwa na bahati.
Dua tumekukatisha jambo.
Lakini ilistahili kuwa second yellow na angeweza kuonyesha red card. Kwa
Amdanikatisha kwa sababu kashamaliza hicho kipengele. Unajua kuna vitu viwili hapo vimetokea tofauti.
Okay.
Ule mguu wa Kibajaji wa kushoto ulikuwa umenyooka na huu wa kulia ulikuwa umepinda.
Ulinyoka. Ameukunja.
Sasa mimi nasema kama angekusudia kwanza, angeweza kukanyaga huku ambako palikuwa mbali, yani maeneo hili hadi hili huwezi kumkosa mtu kwa kutaka kukusudia.
Okay.
Lakini kwa sehemu ambayo ilikuwa ni fupi na mguu ukaja kutua, sidhani kama alikuwa amekusudia. Unajua kuna mianguko ambayo mtu unatakiwa uanguke na wewe mwenyewe vile vile ujilinde wewe unaoanguka kwa kuweza kumkwepa yule ambaye yuko chini asiumie.
issue inakuja wapi dua?
Kwa hiyo Chama labda alitakiwa pale kwa kumkwepa yule akubali naye kuanguka bila kumsababishia yule matatizo yote, yani asianguke kwa kusimama, na yeye mwenyewe aende chini. Lakini kwa muonekano utakuwa unarudi kama alikusudia. Kuna halafu nyingine zinavyofanyika, yani unataka kumuokoa mwenzako, utakubali wewe hata ubinuke ufikie bega ili usimkanyage.
Ili usije ukamkanyaga.
Tuliona Ulaya ilitokea kuna mchezaji aliruka juu kwenye kutaka kudondoka vibaya nani mwenzake akamdaka.
Mwenzake akamdaka. Akamdaka.
Oh, yeah.
Yani hivyo vitu vipo. Sasa
Sasa ndo hicho tunarudi hapa. Najua kabisa kwamba kuna mtu nimemkanyaga kwa bahati mbaya. Basi ungetuonyesha nani fair play kidogo. Kidogo tu ungetuonyesha. Sawa, but all in all, mimi nitamaliza kwa kusema alikuwa na bahati kutokuonyesha kadi ya njano ya pili.
Basi sorry. Sawa, tumeshamalizana na Chama eh?
Naomba nije na
Yellow tumezimaliza yellow. Tusije tukamwacha mtu na kadi yake hapa.
okay. Haya, ngoja nichukue tena yellow ya mwisho.
Kwa tumalizane kabisa.
Guede yellow card.
Wenyewe bwana anasema Guede.
Eh?
Wenyewe huko kwao wanapotoka huyo bwana. Anasema ni Guede.
Guede. Aha, okay.
La kuandika ndo
Hey, it's possible. It's possible.
ni kama Malikule. Sisi tunasema ndoe kumbe ni ndoi.
Ndoi. E. Okay, hapa kuna darasa kidogo.
Okay.
Guede. Katika hii scenario wachezaji wawili wa Yanga wote wamecheza foul. Wote. Wa kwanza Guede, wa pili Musonda. Sawa. Nani alikuwa anaondoka katikati yao?
Che Malone
Sema.
Che Malone. Alikuwa anaondoka katikati yao. Kwa nini Guede amekuwa mhanga wa kadi ya njano?
Mimi binafsi kadi nitegemea angepewa
alianza
Musonda.
Kennedy.
kwa sababu
Musonda, okay.
Contact.
Musonda kaja kumalizia katika hiyo faul.
Hii mimi nilitafsiri kama ya Guede ni shoulder to shoulder.
All right.
Lakini kulikuwa na movement
Shoulder haiwezi katokezea tumboni.
All right. All right.
Ile alitia mkono hapa.
Hii hapa.
Angalia mkono wake unaenda sehemu gani?
Hii hapa.
Kwenye tumbo la, umeona hapo?
kwenye mbavu.
Haijafika, umeona kwenye kwapa, ndani ya kwapa.
Na
Kwa hiyo pale sio shoulder to shoulder.
alafu ukija kuangalia,
Sawa, dua iko sahihi.
yes. Hii hapa. Yeye alitumia mkono.
Hakukuwa anapiga kwa bega hapo.
Umeona Che Malone tayari alikuwa yuko mbele ya Guede.
Ingeweza kuwa advantage kama Musonda asinge interfere.
Sasa kwa nini hazikutolewa kadi za njano mbili?
Kadi mbili.
Na hapo ndo tusaidie
Pale sasa haziwezi kutolewa kadi za njano mbili kwa sababu aliyeanza kufanya tukio la kwanza ni Guede, akaja akamalizia
Musonda.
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 Kwa hiyo tunamhukumu yule wa kwanza.
Kwani Swali jingine hapo kwamba hiyo ni faulu ya kadi.
Unajua Pascal? Yes.
Faulu ya kadi si maamuzi ya refa.
Yes. Kwa nini inakuwa faulu ya kadi?
Kaua movement pale.
Tumetoka kusema huku nyuma kwamba shambulizi lolote ambayo inaenda kuzaa promising attack.
Wako kwenye nusu yao hii.
Yes, hata nani, hata Chama alionyesha nusu ya uwanja.
Katikati pale.
Ni katikati ya uwanja pale. Sawa, hata nani Kanouté alionyesha somewhere lile shambulizi lilianza pale pale katikati ya uwanja. Unasikia? Kwa hiyo tunachoangalia ni movement ya hilo shambulizi. Kumbuka hii ilikuwa dakika ya
Ndio hivyo, dakika 5 ya nyongeza.
kwenye dakika 5 za nyongeza.
Katika 5.
Sawa eh? Na ni muda ambao Simba walikuwa wanatafuta goli la kusawazisha.
Na pale angewatoka wale watu wawili wote alikuwa kashapunguza idadi ya watu wawili.
Umeona?
Afu
So wewe unapotokea kusababisha shambulizi lisitokee, tutakuhukumu. Sawa?
Kwa mimi pale ndo mwamuzi sitoi kadi.
Basi tungekupunguzia max, tungekupa point max 6.
Naweka tu hapo mpira.
Baada hawa nimewapa 9.2, 9.
Yani ningekuwa kama yule refa Msomali.
Yupi?
Yule Msomali.
Yule wa jana.
Zile mechi zilizopita.
Kwa hapo uwezi ukaacha kutoa kadi yani. Labda kwa kutaka kubalance.
Nimefurahi.
Endapo Guede angekuwa na yellow card ya mwanzo huko nyuma. Sasa kwa kutaka kubalance, nikimpa na yeye atakuwa ni nyekundu na nishamhukumu, sasa nitamuonya.
Okay.
Lakini kwa hapo kapunguza shambulizi kusema kweli.
Of course ameua shambulizi. Kaiua shambulizi. Kwa hiyo alikuwa anastahili kadi ya njano.
Sawa, tumeshamalizana na kadi eh?
Ya mwisho Babacar Sarr.
Tunao nyingine. Okay.
Nafasi hii bwana, kuepuka kadi ni kazi.
Holdings nyingine bwana.
Haya.
Azizi kawapa watu wengi kadi eh?
Kasababisha kadi tatu.
Lakini naona kama hii ameitaka mwenyewe.
Aziz?
Huyu Babacar Sarr.
Yes.
Ni mkono wa nini sasa?
Of course.
Haikuwa na sababu ya mkono.
Sababu ilikuwa pamoja, kumzuia asiufuate ule mpira.
Sasa sio kumzuia hivi.
Kumzuia
Haizui.
Hebu ngoja, angalia, unajua Pascal, hizi reactions zinatokana na position pia.
jinsi ulipo na mtu ambaye mtu mwenyewe anawahi kupita
Unaona eh? Yaani huyu ameenda kwenye nje,
Yani mpira pale, mpira ushampita.
pale ushampita.
alikuwa anamfuata kwenye mbavu zake, alikuwa anakuja
Ndio ile msemo unabaki kuwa mpira upite wewe
Ubaki.
ubaki.
ubaki,
Akaona.
Ndio hii.
au wewe upite mpira ubaki.
Kwa hiyo hii ndivyo
Yeah. Ilikuwa no doubt, ilikuwa ni kadi. Yeah.
ilikuwa hakika. Haya, sasa Passport, tuna matukio mawili
Sema bado ana tabia za kimagharibi yule, anataka kukataa hajafanya chochote.
Sio kwa magharibi, hata wewe uwanjani sio kila kosa unalikubali.
hivi. Man of the match alichaguliwa nani?
Man of the match, sidhani kama walitangaza.
Hebu naomba sisi tumchague haraka hapa. Man of this match alikuwa nani?
Man of the match.
Yes.
Mimi naweza kusema unaweza ukamtaja Aziz Ki.
Guede. Gede. Ehe, Pascal?
Guede.
Ki.
Ki. Why?
Hata mimi nilikuwa niseme ki, sasa nikaona tutasema
Amesababisha.
Alifanya matukio mengi ambayo wapinzani
wote.
Yes.
yalikuwa yanawakosti katika maamuzi.
Look at this penalty.
Hata miondoko yake.
Unasikia?
Ndio hiyo
Penalty nayo kaitengeneza. Na kaitengeneza kwa ufundi mkubwa.
Alishajua tu Hussein atapita huko.
Akawacha mpira kushoto kwake. Halafu unasikia?
Yeye akaenda kulia kidogo. Unaona hapo, utaona hapo ana
Angalia wakati anaenda na mpira amefika sehemu amepunguza kasi.
kasi, akauacha mpira akadeshi kulia.
Unaona?
Akili.
Aziz Ki alishaona kwamba huko anakokuja kuna defender.
Goalkeeper kishafunga.
Kwanza kuna defender mbele yake huyu hapa ambaye angeweza kuintercept hapo.
kuzuia.
Unaona?
Na kipa pia kishafunga goli pale ujue.
Kama Aziz Ki angeongeza mwendo kuelekea golini, huyu beki asingebaki
Anatizama.
anatizama, naye angeenda kule kule mbele.
Ingebidi angeenda
Kwa hiyo angekuwa na opponents wawili mbele yake, mmoja beki ambaye ni Che Malone, au sivyo, pamoja na Ayub Lakred, au sivyo?
wawili.
Goalkeeper.
Possibility ya sehemu aliyokuwepo ni tight angle, not impossible angle but tight angle.
Akaona hapa bwana rais, ngoja nimtengenezee ajali huyu bwana mdogo huku nyuma.
Na kingine nasikia,
Na akafanikiwa, akaacha mpira wa kushoto, yaka
Kaja kulia
na kingine hapo
very good.
na mdua.
alichokifanya beki alikwenda afu akawa na mawazo mawili, na ndio maana ikatokezea hiyo foul.
Exactly.
Sio wazo moja. Angekwenda na wazo moja isingekuwa foul. Angekwenda kusaidi kuucheza mpira.
Kucheza mpira.
Wakati anakwenda anafika katika miguu, akawa na wazo la kusema nitaucheza mpira au nitawahi kuucheza mwili wake.
Tayari.
Akakuta kuna mguu mmoja ushachimba chini, umezuia sasa kucheza hata ile sliding tackle, ikabidi mguu mwingine uingie kwenye miguu ya Aziz Ki. Moja kwa moja foul.
Experience. This is where experience counts.
Hiyo ndo
Yaani pale yeye anataka kuslide pale bila kuwa amemfikia.
Na ndio maana.
Maanake kuslide lazima muwe sawa.
lazima uwe na uhakika wa 100%.
Exactly, yeah.
Sasa yeye yuko nyuma huku una slide vipi?
Haiwezekani.
Unacheza tu miguu hapo.
Basi miguu wewe ukitazama irudishe tena afu angalie jinsi anavyoivaa ile miguu ya Aziz Ki.
Kacheza miguu imetokea hiyo.
Twende. Halafu tukubaliane kitu moja.
Umeona?
Umeona?
Akajikuta
Hussein Kazi
Yaani pale mpira
contact
hii foul ilikuwa lazima acheze.
hata usingeugusa.
Unajua kwa nini? Kanyang'anywa yeye mpira. Alafu mtu ameingia kwenye penalty area.
Umeona?
He is already out of concentration.
na sio mtu tu, ni Azizi.
Eh?
Sio mtu tu, ni Azizi kaingia.
Alafu ni Aziz.
Ambaye anaweza kufunga hata akiwa nje. Sasa yuko ndani. Mpira wewe ndio umeupoteza.
Obviously. Obviously.
Huyu alienda kupiga goti, sio kuslide.
Mguu mmoja umenasa chini. Wewe angalie mawazo mawili, hajui afanye nini.
Ndio Dua amesema enda na mawazo mawili. Yaani by time anafika pale ajui atumie lipi kati ya yale mawili.
Jamani,
Sawa. Sababu ya muda tuendelee.
naomba tukubaliane kukubali mtakayoyasema kuhusiana na goli la pili la Azam, la Yanga.
La Yanga. Okay.
Goli la pili la Yanga.
Unatuomba tukubali.
Tutakuwa tuna mawazo tofauti ila tutakubaliana ya kwako na
Ndio.
Hata kama likiwa sicho tukubali.
ukubali ya kwetu. Hatuwezi kukubali.
Naomba, nimesema mapema, naomba tukubaliane kukubali mawazo ambayo mchambuzi wa sheria anayo kuhusiana na goli la pili
Kila mmoja atabaki na msimamo wake.
Basi ndo tumeshakubali sasa,
la Azam.
Tutayaheshimu.
tupe maelekezo.
Tutayaheshimu, kukubali itategemea.
Tumeshakubali.
Okay. Kuwa offside. Kuwa offside.
Offside.
Si kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Wapinzani wawili, yes.
Sasa hapo kuna wapinzani wangapi wakati anapokea mpira?
Akatu anapokea tu hukumu.
Nimeuliza swali Pasco. Mimi nimeuliza swali. Hapo kuna wapinzani wangapi?
Wakati anapokea
Mmoja.
Wakati anapokea
Wakati anapokea ni mmoja.
mmoja kipa
kuna mpinzani mmoja
Mmoja.
ambaye ni kipa.
Goalkeeper.
ambao kwa maana hiyo wapinzani wawili hawakuwepo. Sawa eh? Sijasema kitu bado.
Sawa.
Sawa eh? Bado
Tusikuhukumu.
bado.
Haya.
Sawa. Tunaenda mbele. Wakati anapokea mpira alikuwa peke yake. Sawa eh? Alikuwa na mpinzani mmoja tu mbele yake. Hapa wakati mpira unakuja,
Rudishe, tujiridhishe.
ngoja turudishe.
Wapeleka mbele tena.
Tayari alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli. Wa hapo bado hajapokea mpira. Mpira uko njiani unakuja.
Ndio.
Bado hajaupokea mpira.
Sawa.
Yuko peke yake. Ana mpinzani mmoja mbele yake. Mpinzani wa pili yuko nyuma yake.
Yuko nyuma yake.
Sawa? Kwa hiyo bado kuna possibility ya kwamba alikuwa ameotea.
Kwa klipu hizo mpaka sasa hivi.
Tunakubaliana mpaka sasa hivi kwamba Guede alikuwa ameotea.
Offside.
Bonge moja la control. Control yake nimeipenda sana. Haya. But kuna vitu hebu tukumbushane. Offside tunaihukumu wakati gani? Ni wakati gani tunapohukumu offside? Hapa Guede yupo kwenye offside position, hayupo kwenye offside position?
Yupo kwenye offside.
Ndio.
Yupo kwenye offside.
Yupo kwenye offside.
Ha?
Yupo kwenye offside.
Yupo kwenye offside.
Yupo kwenye offside.
Lakini kuna mguu kule sijui wa nani ule.
Kuna mtu kule,
Guede hayupo kwenye offside position hapo.
kuna yule beki yule kule.
Kuna mguu
Guede hayupo kwenye offside position.
Labda tuwekee mistari.
Hussein Kazi yule wa jina wako.
Kuna huyo Hussein Kazi.
Huyu.
Nduguyo maana Wewe Othmani, yeye Hassan Hussein.
Eh? Mwanangu. Hussein ni jina la mwanangu. Hussein Kazi.
Kwa mwanao hapo bwana hapo.
Hapa.
Hapo kavunja hapo. Hussein Kazi kavunja offside hapo.
Eh? Au sivyo? Hayupo hata hapa.
Japo bado mpira hujatoka kwenda kwa.
Sawa eh? Tunakuja hapa sasa. Hapa.
Hapa Guede yuko kwenye offside.
Offside.
Yuko kwenye offside.
Hapa Offside position.
Yuko kwenye offside.
Sawa? Tunakwenda hapo.
Hapo hayupo.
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 Eh?
Hayupo kwenye offside.
Hayupo.
Hayupo kwenye offside position. Ametoka kwenye onside position, akaja akawekwa, Hussein Kazi akawahi kurudi, akamweka kwenye offside position, lakini wakati mpira unatoka kwa Khalid Aucho, mpira ulipokuwa unatoka kwa Khalid Aucho, Guede alikuwa amesharudi onside.
Hapo mwamuzi msaidizi hapo amefanya kazi nzuri sana.
Huyo anaitwa Mohamed Mkono kaka, usiseme mwamuzi msaidizi, sema Mohamed Mkono amefanya kazi sahihi.
Amefanya kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana.
Mimi siku zote mimi nime karata yangu kwa assistant referees nimekuwa mwazi. Mohamed Mkono to me is the best assistant referee in the country. Ndio, mimi sina shaka na hilo. Na ndio maana nilipopost kwenye page ya Osman Kazi 1 niliandika nitajieni lineup ya waamuzi, referee nikaweka dot dot dot, assistant referee Mohamed Mkono. Wao sikuweka dot, nilijua anakuja Mohamed Mkono kwa sababu ya aina ya mechi. Mechi ilikuwa inataka kitu gani? Ilikuwa inataka waamuzi wa aina gani? Hakuna namna mimi nilikuwa naona Mohamed Mkono angeweza kuachwa. Naomba niwaage. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Naam, tumemaliza hivyo na Osman Kazi. Bila shaka utata umeisha kuhusiana na goli la Guede, kama ni goli ama sio goli, na wote kwa pamoja tumekubaliana. Bila shaka umepata elimu ya kutosha. Tulikuwa na Legends hapa, kaka Kenny Mkapa, lakini pia Dua Saidi, nami ni Pascal Kabombe. Mpaka Alhamisi ijayo tutakuwa tuna michezo mengi na tutakuwa na mambo mengi ya kujadili, lakini kwa sasa uwe na usiku mwema.
Tupo pamoja.